Na ikiwa ni saa 10, saa 6 saa za Afrika ya Kati, saa 7 majira ya Afrika Mashariki, tarehe 21 za mwezi wa pili 2025, ambako kunasikiliza matangazo yetu moja kwa moja kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na mimi ni Rajabu Akili Kabonga, the one and all in town, DJP, ambaye niko na wewe kwa muda huu. Na kumbuka tu kwamba Operation Saidia Mzalendo bado iko inaendelea, na operation hii inazidi kupanda, kupamba moto na pia kuwa na kasi moja kubwa sana, maana tunashukuru kuona jinsi watu wako wanajitokeza wengi, na hii ni jambo la maana sana. Nguvu zenu ndizo zinafanya mpaka tunafikia kwa hii hatua. So big up sana kwa Asimwe Baguma Samuel kutoka Czech Republic, Ramake Afrika Kusini, Mohamed Papi kutoka Afrika Kusini, Jacques Bahati Columbia Missouri USA, Kiza Salum, Dieudonné Butoto kutoka Michigan USA. So na wote wote ambao wako wanaendelea kuitizama Baraka1 TV, na wote ambao pia wako wana support Operation Saidia Mzalendo kokote ambako mnapatikana na mnasikilika, na kwa hiyo ni jambo la maana sana. Lengo la hii operation ni kwa ajili ya kukusanya ili kupata namna ya kununua vyakula ambavyo vitakuwa vinaingia kwenye uwanja wa mapigano ambako ndugu zetu sisi wazalendo tunasimamia ili kuweza ku make sure kwamba mambo yote yanakwenda sawa kama jinsi inavyostahiki. So tumia namba ambazo unaziona hapo kwa skrini yako ili tuweze kupata muda mzuri wa kuwasiliana. So ukifanya hivyo itakuwa ni jambo la maana sana. Tumia hiyo namba hii kwenye WhatsApp na utakumbana na team staff ya Baraka1 TV. Leo nataka nizungumzie kuhusiana na kilichowakuta Makanika, Twirwaneho pamoja na Red Tabara. Hiyo ndo tutajikita sana kwa hilo, sababu ni habari ambayo ni jambo moja ambalo liko nyeti sana. Liko nyeti sana, ni jambo ambalo hatuwezi kulikalia kimya. Yeah, kisha mengine yote tutakuja kuyajadili kule nyuma, lakini kwa sasa hivi kwanza itabidi tuzungumzie hili tu, mauaji ya Makanika, mauaji ya makanali. Watu zaidi ya 35 ndio waliuliwa kwenye kikao hicho ambacho Makanika, Red Tabara, Twirwaneho walikuwa wamekutana ili kujadiliana wafanye nini kutokana na mazingira ambayo yako yanaendelea sasa hivi. So mengine yote ambayo umeyasikia, ndio umesikia wao au wanasema hivi au wanakuambia hivi, lakini kitu ambacho kilisababisha kufa kuuliwa kwa kina Makanika ni siri moja kubwa. Kwa upande mmoja naweza sema kwamba Makanika alifia kitu ambacho ye mwenyewe alitaka kitokee. Unaona? Ya, kama nasema hivi kwamba alikufa sababu yeye ndiye alitaka ya mambo yatokee. Kwa sababu angekuwa ni mtu mwenye akili zenye kuenea, wote wa refugee, ba refugee Rwandais biko najiita Banyamulenge. Ingekuwa sema mko na akili mbichwa vyenu. Ingekuwa sema mliona hata faveur yenye bakongole bali bafanyia, kama mngejitia mwibe yenye mlijitia leo. Ona leo kisi mnaanza kufa kwa kuuliwa tena na ndugu wale ambao mko mnasema kwamba nyinyi ni ndugu zenu, wale ndio wako wanawaelimine. Depuis mwanzo nilikuwa niko nawaambia hii vita yenye mlikia kujiingiza ndani, depuis naona sisi mliingia mu vita yenyewe hamuelewi, bali kia badanganya mu vita yenyewe hamjui. Haiko kila mtusi ndo mkongomani. Ushaelewa? Sio kila mtusi ndo mkongomani, lakini nyinyi mkakamata ile ambayo mko mnakuja mnadanganywa na Wanyarwanda wanaodanganya. Haya, mkamua kujifanya pia mnakuwa pia Wanyarwanda ndio, mnaifanya pia mnakuwa pia na wa Sudan ndio, tena nyinyi mnakuwa Warundi ndio, nyinyi tena wa Somalia, yani kote kote mpo. Sasa hii ndio imekuja kuwa cost. So unaweza pia kutembelea Baraka1 TV Channel 2 iko YouTube, na pale utakutana na matukio mbalimbali ya vita jinsi kunaendelea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na pia usikose ku like na ku subscribe Baraka1 TV Channel 2. Ushaelewa? So mengi na zaidi sasa, tuzame katika hili hapa, tujadiliane na hili swala.
Maana hili ni swala kubwa, ni swala ndefu ambalo inatubidi tuweze kuliongelea kwa ukubwa zaidi. Ripoti zetu zinasema kwamba hiyo tarehe 19 ya mwezi wa pili 2024 ambako kulikuwa kuna kikao kikubwa, na hicho kikao kilikuwa kinawahusisha viongozi wa ngazi za juu wa Twirwaneho Red Tabara. Twirwaneho ni mouvement ya ba réfugiés rwandais benye banaikala kumilima ya Haut Plateau ya Minembwe, Uvira na Fizi, ambao washajiita kuwa Wanyamulenge. Sasa wanarudia tena, ba réfugiés rwandais wenye banaishi mu Kongo wenyewe wanajiitaka kuwa Wanyamulenge, wakati Mulenge haiko yao. Jina Mulenge ilikuwa fondé mu 1970 combien 76 79 na wakina Gisaro, baba yake ya Gisaro na wengine wengine ndio alifonde jina Munyamulenge. Ushaelewa? Ndio alifonde jina Munyamulenge, na nitakuletea hiyo uweze kusikiliza maana ya hiyo halisi ni nini. Ila kwanza kabla sijaenda mbali sana. Sikiliza kwanza hii. Usikize kwanza hii jinsi wakina Azarias Ruberwa, wakina nani nani nani, wakina Joseph Kabila nani wote pale jinsi walitengeneza ili kuja kuiwa kufikia mpaka kwa hii hatua ambayo Kongo imefikia, kisha ndio tuje tuzungumze kilichomuua huyu bwana Makanika pamoja na watu wake ni kitu gani. Haya, twende.
Ruberwa, bandeko ne ya Rwanda, bafrère ne rwandais nde bazalaki basoda na ye. On peut tout dire de Kabila na période wana. Kabila utilisait les Zimbabwéens, non pas na armée na biso. Bazali lokola mo Tshisekedi lelo azo utiliser ba militaire mo to omona ba Roumain soki banani baza pembeni, mais baza na armée na biso te.
Baroumain bakoza bango bamercenaire na bato mosusu
Mais nata Kabila, ba Zimbabwéens bazalaki même pas ba mercenaires, bazalaki un état ami officiellement, baza ba allié ya Kabila.
officiellement.
Ruberwa azalaki na ba cousin na ye ba Rwandais. Yango na Sun City.
Mais comment un Congolais peut avoir comme cousin rwandais?
Mais parce qu'il est rwandais, Ruberwa, je dis qu'il est rwandais, Ruberwa c'est un rwandais. Yango nazoya ti. Bato bakotisa incise wana ya minorité na Sun City, c'est Ruberwa. Mais il est moto azalaki directeur ya cabinet na ye de 2004 à 2006, série wana aza pe na bomoi te, Delly Sesanga te.
Il n'était pas d'accord
Bazalaki bango kuna. C'est-à-dire que incise wana ya la minorité là, c'est quand on a fait le brassage. Ba Ougandais bakota na armée na biso, ba Rwandais bakota na armée na biso, Ruberwa, baza ba cousin Ruberwa bayebani babeta bale na Rwanda.
na terrain.
Na oyeba ndeni Ruberwa nde na Patrick Gisaro nde bayebisa biso bamboka na bango ezali na batele na ba Moïse Nyarugabo. Ba misusu wana tosimba bango nanu te parce que biso moto tokomisa bango ba Congolais na 71. Mais ba Ruberwa bameka kokoma ba Congolais par le papa de Gisaro en 1975. C'est connu. C'est-à-dire que les Banyamulenge deviennent des Congolais.
L'initiateur ya concept Banyamulenge,
Papa ya Patrick Gisaro na Gisaro na 1975.
Gisaro.
Siko bakoma na problème moko. Bandimi bakomi ba Congolais mais ils n'ont pas de terre. Yango moni Ruberwa asalaka effort akende kozwa Minembwe installé ekoma parce que jusqu'aujourd'hui na réunion basalaka na Belgique, Ruberwa, Bagisaro na ba petit na biso moko ayembaka ba musique na bino na Congo ya boye na
Artiste Kofi Akala.
te ya Kofi Akala te, petit moko bozwaka boye bobimisa boye pe ce consort na nazongisi.
Non, tika jeune wana
Ruberwa alakaka bango ke Minembwe ekozonga ekozala koleka Congo.
nakoki te, nakoki te.
C'est-à-dire que ye wana oyo ebimaka avant élection.
Non, non, tokei eza bato.
C'est vrai, mais non, ça c'est l'affaire du Congo. Na Congo tolongola nanu N Pro Max. Quand on parle du Congo, totia le patriotisme, totia mayele ndenge esengeli. Ndeko na ngai.
Na mnasikia? Nafikiri hizi ni kati ya maemisho ambazo unatakiwa uwe unazisikiliza. Wakati unasikiliza hizi zitakufanya uwe unajifunza nini kiko kinaendelea, nini kilifanyika na nini kinafanyika na nini kitafanyika. Tokea mwanzo tunasema juu ya ndugu zetu, lakini wanashindwa kutuelewa. Habari kwa hivi, mtu ambaye alikuwa mkuu wa kikosi cha Twirwaneho ambaye anaitwa jina lake halisi Alias Michel Rukundo, maarufu kama Makanika, aliweza kuuliwa kwa kulengwa na drones za RDF Alias Makanika alikuwa ni mwanajeshi muasi wa FARDC, oh sorry, wa FARDC mwenye cheo cha kanali ambaye alikimbia FARDC na kuweza kujiunga na kikundi hicho cha Watusi wakimbizi kutoka Rwanda ambao wanajiita Wanyamulenge, na hivyo waliweza kuuliwa tarafani Fizi huko maeneo ya milima ya ngazi ya juu, maeneo ya Minembwe, na ni baada ya kushambuliwa na drones za RDF kutoka Rwanda ambazo ziko zinatumika katika hii vita ya RDF, M23, Alliance Fleuve Congo wakipigana dhidi ya majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC pamoja na Wazalendo. Makanika aliuliwa wakati wapo kwenye kikao na makamanda wengine wa kundi la Twirwaneho pamoja na makamanda wa Red Tabara. Red Tabara ni kundi la waasi kutoka Burundi, na kundi hili pia lilikuwa katika harakati za kusema kwamba endapo M23 itafanikiwa kuingia Uvira, Fizi, wao pia wapate access ya kuweza kuingia kushambulia Burundi, lakini mipango ikabadilika. Kagame akabadili mipango baada ya yote ambayo yaliweza kuzungumzwa. Ripoti zinasema kwamba wakuu hao wa waasi waliweza, ambao pia walikuwa ni washiriki wa karibu sana wa AFC M23 na RDF kama nilivyosema, walishambuliwa na drones za Rwanda kwa upande wa anga. Wakati huo pia wazalendo walikuwa wako maeneo yale yale. Hapa nazungumzia wazalendo wa Luteni Jenerali Kibukila Mtetezi pamoja na wazalendo wengine, sababu walikuwa pia wako wanaandaa mashambulizi dhidi ya hao. Sasa ikaja wakashangaa kona tu moto mkubwa unatoka ndo piga piga piga, pale pale ambako walikuwa wanasible kwenda kushambulia ndo wakakuta kwamba tayari kazi inakwisha, mpaka kila mtu akabakia anajiuliza nini kimetokea, bila kujua kwamba ni nini ambacho kimetokea. Baadaye ndo kuja kupata taarifa kutoka kwa Kibukila Mtetezi mwenyewe, Luteni Jenerali, na kutangaza kwamba inawezekana Makanika na wenzake wameuliwa kwenye shambulizi ambalo lilipigwa na ndege za FARDC. Hizo ndo habari ambayo ilikuja mwanzo kwamba ni ndege za FARDC, lakini mimi nikajiuliza ndege za FARDC Fizi zilitokea wapi? Ndege za FARDC zinashindwa kupigana hapa Kamanyola, Nyangezi, zishindwe kupigana Bukavu, zishindwe kupigana Nyabibwe, zisipigane Kavumu, zisipigane Goma, zipigane hapa Minembwe. Nikaona hapana. Nikasema hapana, hii sio ndege ya FARDC. Kuja kuangalia kuta kama ni drone aina ya kamikaze ambayo inatumika na majeshi ya Rwanda RDF pamoja na M23, na hao ndio waliweza kumuua Bwana Michel Rukundo Makanika pamoja na kliki yake yote. Katika kikao hicho kulikuwa kuna maafisa zaidi ya 25 na wengine wa kawaida. Kwa hiyo watu ambao wanasadika kuuliwa kwa idadi ya karibu ni kama 35, lakini wanaweza kazidi wale watu 35, na wengi kati wao ni makamanda. Kwa maana hiyo movement ya Red Tabara na Twirwaneho kwa sasa hivi tuseme imepotea, iko chini. Kwa hiki ambacho kimetokea kwa Red Tabara na kwa Twirwaneho ni kitu kikubwa, ni kitu kigumu sana na ni ngumu. Sasa kuna ujumbe huu hapa ambao kabla ya kugusia mambo mengine kwanza nitakuacha usikilize, kisha nitakuja kutafsiri, sababu huu ujumbe ni mtu wetu ambaye alikuwa yuko pale na ni ujumbe ambao umekuja kwa lugha ya wamalaika, kwa lugha ya Israeli Kibembe. Sasa sio wote ambao mnasikia Kibembe, lakini utasikiza hivyo kwanza, kisha nitakuja kukwambia alikuwa anasema kitu gani. Sikiza hii.
Na unda kolo ya benu bose na mubyola songo ese ino yabe songo ya kimya kimya na bino bili manga manga bya itwa etu bya bula. Na shundilo cha benu ubanda na ula msawa eta na Minembwe ile kolo.
Achumbe ona msao wa shiba wa bene bene ujaitana Minembwe. Msao wa Minembwe ule nivo itwapata kabisa ya kweli baada ya ishi tocha twatocha ili msao wa Minembwe watenda nibo balya ulya hesabu ya batu wamone hesabu ya batu 35 ulya wabaiwe batu ulya bashile na iwe lengo na shaba ya iwe leshilitenda bo ipanga bile mwino ino gouvernement ba baboenda ya province bo panga operation umana bile bo nyata bile na bo gérer bile na bo yana bile eske utawala ubo uyanake o baitola wa 86 lunge balotumi ana ya 96 balotumi ana na Paul Kagame twaulula mbu amanga twatumi abitu bya bula lakini baulo avantage bale banetu. Sasa luno suku eske bibyo lungi byo uba tabile bibyo ndibetu tujaribu ilola bili bituna ita kusudi twipangilie. Sasa kambulia shiba bile ibalo eta mpango wabo wose bapanga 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 nasha baya lebiwe yatumire bayusangana na uiwe abele batu babo bali Marekani balo bapikila matelefoni babwila yanja inu yanya benu bali Minembwe mwabu Bukavu ya butombe na byatombe Bukavu tamulekelele unge mtu wachi azibiti hao yibabo gouverneur tabiwezekana iyo itibo mutu yanja ino yanyanusi mute mulonde gouverneur umobe a iba ichile pirika pirika lusukulu abile pirika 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 bolanya gouverneur babi a. Sasa lyabwibe a gouverneur balobe a gouverneur masilai maebo upekee tu kumbe wapashwa ibe abitu kumba ileyo pembeni ibyashibele Bukavu abo a gouverneur abo be Kagame abapikila telefone atocha beni uwa rusa benu mutewe gouverneur uniaba ya beni wamua mama oitu wewe ali beni musake ucho mwabi mulekeleline mwenyewe nutewa mtu nubi a bana kiwa mbwela bope tabina iwezekana ubutotomi eshiti nonansi tabileo wiki twalola mbo abi twalambo ile ino manga na nusu kunge wakati ya shichwa bechune tushitawala bope bana b'abanyamulenge nebo bacheleli ibi aho balukeleli ijibizana yotolani na makambo mamu manyema ibaloto akagame ibambwechile obe bila betu tu tunabunjile pouvoir obe bila betu tunabunjile pouvoir na betu wana eta bibyo bitu bebe byose byokwila wana eta bibyo no bitu byose byokwila ndikumbe tondi owela bi tewule na wakati tupanga betu tuwe abitu batu ni tusiewe balu tusi Kagame matusi mali manga ni wa Kagame musungu mona ine. Sasa ibi abo meshi ebo baba na ikao yabo ibayingela i chunguza byangeni bili basupangana ubanda ni twari ba usana na Kagame basupanga batu babo bile drone yaya yayo bapika yaitana mabo mabaredi tabara eneo chileo bale baredi tabara ichetane o drone na mpaka yashitwe olinye ya wela ulya iyo yachwa mpaka ichupika munkakangara bila hata wisaula msao ekyo entourage yose shila hata witenda nwamone tamone. Donc effectif il déterminé ili ya batu masatu na batano ibawa. Sasa makamanda mawa balya makamanda bawa mu balya bali na mena Colonel Makanika, Colonel Ndari, Colonel Mitabo, Colonel Mukalai, Colonel Sematama, Colonel Ndakize, Kamanza, ibabo ibakwa, lakini bala maofisa bose bose bofisier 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 bale batu babe na mwenje umuchunge na bale bange mabo ma escort na bange iba eneze ikyo 35. Donc okyo imsau aitana ula nga munatocha misau ta ulinge yaita batu ba wa tu na byazusha isia tofauti tatu ike M23 uchwa uno sirbaze icho babeni ama faida ya bibo bita byabo biso ubabile. Kumbe okyo insau na undi ya batu ni musaulila imukangulila lyetana ula tule msau ipapasa tule bingi duru chetu chabo monana na batu bale kote chose momo ikona twabwinda misau yose yose na iki kweli tutumutaki bwela batu ngrupe batu bale mwikaika ni bwe bale makala ula M23 na bilake eme na bingi babocha twibe mabo ma Mungu nose Mungu ebu mwene ukoroganisha maadui na solution yomone mwakola manga babocha eiki misawe na undi muwa mene kolo yusu drone ya pika loko. Asante.
Na habari zinasema kwamba kina Makanika na wenzake na vikosi vyao wote baada ya kuweza kuanguka kwa Bukavu, wao wakakubaliana kwamba waweze kutengeneza serikali yao mpya. Kwa hiyo ili kutengeneza serikali yao mpya, wakawachagua magavana wao wenyewe, sababu si wanajua kwamba Twirwaneho si ipo Sud Kivu, na kama iko Sud Kivu, sio Sud Kivu, si wanakuwa wanaiconsider kama vile ni ya kwao, na wao si wako Minembwe, na Minembwe kwao pia wanataka waconsider kwamba Minembwe pia ni ya kwao. Sasa wao wakatengeneza serikali yao ya jimbo. Baada ya pale wakawachagua mpaka magavana. Baada ya hivyo habari ikasikika wapi? Kigali. Kigali ikapiga simu. Bwana Paul Kagame akawasiliana na akina Makanika. Akawaambia nyinyi mnafanya kitu gani? Nasikia mnataka hivi na hivi na hivi. Akamwambia ndio, sisi tunataka tuweke serikali yetu. Akamwambia nani alimwambia muweke serikali yenu pale Bukavu? Hakuna ambaye atatia serikali pale Bukavu bila mimi. Kama jinsi nilivyofanya Goma, mimi ndo naambia nani wa kukaa pale na nani mwenye hatakaa pale. Sasa wewe Makanika ni nani ambaye unataka kupingana na mimi Paul Kagame na uweke watu wako pale? Nasema hivi, hakuna ambaye ana uwezo mamlaka ya kuweka gavana pale isipokuwa ni mimi. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi achana na mpango, na majeshi ya M23 na majeshi yangu ya RDF wako wanakuja Minembwe, watadhibiti pale Minembwe, wakae pale Minembwe ili ushirikiane nao, uwape ushirikiano muweze kushuka Uvira, Fizi na kuendeleza harakati zenu. Unaona? Na kuendeleza harakati zangu. Sasa Makanika na wenzake walisikia zile habari, wakasema hapana, sisi koma tuko tunapigana huku hii miaka yote, sie tunatetea kabila letu, gisi wanasema. Sawa? Tunatetea jamii yetu ya wakimbizi kutoka Rwanda ambao tunajiita Wanyamulenge. Tuko tunajitetea huku. Sasa wewe ukisema kwamba jeshi lako la Rwanda RDF ndo lije Minembwe, lidhibiti Minembwe, likae Minembwe, kisha sisi tukue tuko chini yako. Hapana. Hapana. Hilo hatutakubali. Hatutakubali hilo. Edayeri kwanza sie hatuko mwiyo mpango yako yenye uko naenda juu gisi tunakuona. Kwanza ulitudanganya muvita ya nonansis, tukaingia na nyinyi muvita ya nonansis, lakini hakuna kenye tuliambulia. Sawa? Hakuna benye tuko tunapata zaidi ya kuendelea kuwa ba esclave na kutengeneza chuki na bakongole. Kwa hiyo cette fois-ci hatutaitika tena kutumika na wewe mwile maniere. Hiyo ndio ilikuwa chanzo ya Makanika pamoja na mzee Skeleton kuweza kuanza kutupiana maneno. Akamwambia okay, sawa, kama ndio gisi unafanya hivyo, kwa hiyo sasa tutaonana. Akamwambia sawa, tutaonana na mkija huku Minembwe tutapigana. Kwa sawa. Kwa hiyo kama mtapita bakieni huko huko, huku hamtafika, tutapigana. Unaelewa? Ndio jinsi ujumbe ambao unasema, na hiyo ndio ilikuwa chanzo cha kifo cha bwana Makanika.
Sasa ndo hapa mimi nakuja sasa. Nataka niongee na nyinyi ndugu zangu ambao mnajiita Wanyamulenge. Na listi ambayo watu walikufa, nafikiri umesikia kwa majina. Ile majina ndo majina ya watu ambao walikufa na idadi yao jinsi walivyokufa. Nyinyi ambao mko mnajiita Wanyamulenge, leo hii kila Munyarwanda, kila Mutusi Munyarwanda anaanza kujiita na kuwa Mkongomani. Let me tell you this. Everyone who know that is from Rwanda or Rwandese, they are called themselves today, they are pretending to be Congolese. All Tutsi right now are Congolese. I really don't understand. Why those guys want to steal our Congolese nationality? That's for free, just like that. Because you're a Tutsi, now you are a Congolese Tutsi? No, that's not true. Kongo hatujawahi kuwa na Tutsi Kongole, hawajawahi kuwa, hawajakuaga na watakuaga. Ushaelewa? Msisikie ba mingi vinasema sema, wote na ba Corneille Nangaa kunasikia oh le Kinyarwanda c'est parmi les langues du Congo. Mkongo amekuwaga lugha ya Kinyarwanda. Ule ni marionnette. Nangaa c'est marionnette, c'est un voyou, c'est un frustré, c'est un fou. Sawa, mwenye hana ni mbele ni nyuma. Unaona gisi banamuona ni makanika. Gisi banamuona ndugu yao mtusi makanika. Sasa weye Nangaa, ngoja uone kibata kufanya. Dès le début nilikuwa niko navisema hivi. Depuis mwanzo nasemaga hivi. Munyarwanda wa Rwanda na Munyarwanda wa Kongo biko tofauti. Munyarwanda wa Kongo tuliishi nao vizuri sana, wale ni wakimbizi. Tuliishi nao bien, lakini sasa Munyarwanda wa Rwanda alikuja kuingiza intoxication zake kwa aba Banyarwanda biko Mkongo, bakakuwa ni babumbafu, bakashanje akili, bakaona kibale batoka Rwanda ndo watakuja kuwasaidia. Kumbe wenye watoka Rwanda walikuja na ambition zao privé. Unaona? Walikuja na ambition zao privé. Zile ambition zao privé, aba batusi benye biko Mkongo, babumbafu bavoyou, abakuelewa nini kenye kiko kinafanyika, bakashindwa kujua politiki ya benzao. Sima sema oh batusi biko na politiki wapi? Hawa Wanyarwanda bamwe benye balikimbia Kongo aba ni ba refugee. Aba ni bijuju kabisa. Bijuju. Na ndio maana Masunzu aliwatoka. Unaona Masunzu aliwatoka. Unaweza muona kwamba Masunzu ni traître juu Masunzu alijua politiki ya Paul Kagame. Kagame politiki yake ni kutaka kuwatumikisha hawa Wanyarwanda ambao wako Mkongo, awatumikishe ili yeye aprofite au detriment yao. Wao ndio wabakie kuwa ba victime humu miaka yote ti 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 ti. En croyant que Kagame iko nakuja kuwasemea. Let me tell you guys, Kagame haiko nakuja kuwasemea. Jamais. Kagame azolobela bino te. Mais azoya kaka nde kopie koyiba pona ye moko na bana na ye. Mnakumbuka kwamba wakati wa mnakimbia vita kule kwenu, maparcele zenu zote, mashamba zenu zote walizinyang'anya. Si mnajua vile? Zote zilichukuliwa na ile kliki ya Kagame. Sasa hakuna mwae kimrudie kule. Mtarudia kule, mtenda ishi wapi? Na ndio pia viko wanaogopa ke amwezi enda tia mambo teaje kule, mta create problem. Bora muendelee kusufiri huku Mkongo, mtengeneze vita huku huku mpaka mwishie huku huku. Ile ndo jenye Kagame alicheza Wanya Rwanda wa refugee wenye wanajiita Banyamulenge. Unaona? Sasa baada ya pale ndo Kagame kwenda kubombarde Makanika. Kumpiga Makanika juu alikataa, alipingana na yeye kuweza kubadomine huku. Juu alikumbuka vyote vya mnaona sisi kisi balitembea. Unaona? Alikumbuka vyote akasema hapana. Kama tutaendelea kutumika na Paul Kagame, donc sisi tutaendelea kuwa baimbwa mbele yake. Tuko Batusi sie wote ndio, lakini Kagame hatukonsidere sie kama vile Batusi benye tulena lite sie peke juu ya ngambo yetu. Kwa hiyo sasa na sie tusikubali kuungana tena naye. Sisi tutafanya sasa hivi hapa, tutasimama sie kama sisi, kama tutapigana Minembwe, tudhibiti Minembwe, na sie tureklame vyetu kwa serikali Serikali ituangalie gisi itatugérer. Lakini nasema kwenda na nyuma ya M23 hatutaenda. Unaona? Ile ndio tatizo ilikuwa. Twirwaneho walikuwa washajiabstenir ndani ya M23. Wanaanza jiopposer na M23. Unaona? Ndio maana wakamua. Haya sasa, jiulize kwa wale bakongole wenye biko mu M23. Bakongole bote benye biko mu M23. Biko mu AFC, bale bote ni machambo siku moya ya Kagame. Bataanza kufa moya baada ya mwingine. Juu sasa bataanza na Corneille Nangaa, sasa sababu balimua muvita pale, ndo mambo sasa yataanza kwenda yanaharibika, na ndo wataanza kutia akili mkichwa kwamba kumbe mambo tu tunaona ni tofauti na gisi iko pale, ndo kila mtu akili itamwingia mkichwa mzuri. Unaona, Mtusi haiko mtu mzuri, surtout Mtusi wa Rwanda haiko mtu mzuri sana. Wewe angalia gisi leo kila Mnyarwanda iko anaweza jitia kuwa Mkongomani. Kila Mnyarwanda anaweza jiita kuwa Mkongomani. Kila nasema kila Mnyarwanda, majorité ya Wanyarwanda, mu 80% ya Wanyarwanda biko najiita ni Bakongole. Wote kwa banaenda. Sasa jiulize, Kongole Kongole. Alafu biko nasema oh, I am the Tutsi Congolese. Tutsi Congolese Munyamulenge. Do you know Munyamulenge means what? Do you know what the meaning of Mulenge? Au ama ushakufika Mulenge? Or do you know the location of Mulenge? You don't know anything about Mulenge, about what you are talking, lakini mna pretend kuwa ba Kongole. Na hiyo ni problemu kubwa sana. Ndio maana ndugu zangu wa Kongomani, kama jinsi Emmanuel Mwangombe anasemaga kwamba tuache muda wa Mungu wewe peke uende unafanya kazi. Mungu yeye peke ataenda anafungua kazi. Jinsi hawa watu wao wenyewe wanaanza kwenda wanakorogana, wanaanza kwenda wanauana wao wenyewe, na ndio jinsi watamalizana wao wenyewe. Hivi sasa hivi kwamba mnajua Rwanda kushaingia masanction kutoka Nations Unies. Nafikiri mmesikia hizo. So na sio hiyo tu, mambo ni mengi ambayo yako yanakuja. Rwanda RDF hawataingia Uvira. RDF hawataingia Uvira. Walipita kule kote Mabukavu, mawapi, mawapi, lakini Uvira hawataingia. Hiyo tutazungumzia majira ya saa 9. Kwa nini? Kwa nini hawataingia pale? Unaona ndugu zangu? Kwa hiyo habari za Makanika ndizo hizo. Sasa jiulize, nani mwenye iko next? Who's next? Who's next? Baada ya Makanika anayefuata ni nani? Juu niko na uhakika kwamba avec idéologie ya Paul Kagame haiko sawasawa na idéologie ya Corneille Nangaa, haiko sawasawa na Willy Ngoma, haiko sawasawa na aka kafupi ka Bernard Byamungu, haiko sawasawa na kina Bertrand Bisimwa. Kagame iko na agenda yake nyingine kabisa. Bwana bananga biko naangalia pouvoir tu kugérer, mais Kagame iko naangalia kudominer. Unaona? Unaenda gérer mais usidominer. Mais Kagame anataka mpaka président yeye ndo amdomine. Avant ya kunommer mtu il faut consulter Kagame. Yeye akisema no, c'est non. Akisema no, hapana, tia ule pale. Ile. Sasa président gani mwenyewe ananaitika ile? Tuambiane kweli. Rais gani mwenyewe ananaitika ile swala kwake ifanyike? Unaona? Donc mambo ni mengi sana ndugu zangu. Mambo ni mengi sana. Cha kuretenir tu ni kwamba drone za M23 za RDF, jeshi la Rwanda, par ordre, sur ordre ya Paul Kagame ndio walimuua Rukundo alias Makanika. Na ni wape tu pole sana wa réfugiés rwandais ambao wanajiita Wanyamulenge. Mimi sitabaitaga banani ba Banyamulenge. Vous n'êtes pas des Banyamulenge. Mko ba réfugiés rwandais benye mna pretend kujiita Banyamulenge. Na mkuwe naambia hivi batoto wenu. Muwaambie hivi kwamba Mulenge haiko yenu. Amuko Banyamulenge, Mulenge ni Abafuliru. Sawa? Memwe mko ba réfugiés benye mlitoka Rwanda miaka ya zamani sana. Bengine baliletwa na Babelgi kuja kufanya kazi kwa mamine. Si mnajua vile? No, si pale na Kongo letu ilikuwa ni masomo na muziki. Mapiga dance mingi, masomo mingi, makazi hizi za hatufanyi. Kwa hiyo ikabidi wende walete watumwa Wafanya makazi ndio wakaleta Wanyarwanda kutoka Rwanda kule wapi haya bakabatia mule ndani. Kisha leo mnakuwa mnajiita, oh, nous sommes les Congolais, les Congolais, les Banyamulenge, les Banyamulenge. Tundo Banyamulenge. Oh, come on man. Come on. Wazalendo kote ambako mko, big up sana. Wazalendo wa Uvira, wa Bunyakiri, wa Shabunda, big up sana. Antuka big up sana. Hata wale pia wa Nord Kivu, big up sana, licha kwamba mlikuwa trahi na armée na FARDC. Yeah. Tutaongea yote hayo saa 9. So big up sana kwa wote ambao mko naendelea kusikiza Baraka1 TV. Tunashukuru sana kuona kwamba mambo yako yanazidi kuwa mengi na tutazidi kukuletea habari zote kila wakati, kila muda, kila muda. Tunarudia tena kwenye mpangilio wetu hule hule. Naona kidogo hivi connection kama inaweza kuyakuya kwa sababu hawa shenzi wanapigwa huko Makamanyola, hawatavuka pale, hawatavuka pale, lazima kione cha moto, lazima kione cha moto. So ndo hiyo ambayo tulikuwa tuko nayo. Namuona Ankis Kandeze pia, namuona Emmanuel Mwang'ombe, Meshak, Hasani Ramadhan, na wote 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 nyinyi wote ambao mko naendelea kusikiliza na kuitizama Baraka1 TV. So big up sana jamani. Tukutane hiyo majira ya saa 9 na saa 12 ambako tutakwenda kusikiliza mitazamo mbalimbali na mambo mengine mbalimbali. Pia tembelea Baraka1 TV Channel 2 ili uweze kuona matukio ambayo yako yanaendelea sasa hivi sehemu zote. So hayo na mengine nafikiri ni vyema kama tutakutana hiyo majira ya saa 9. Lakini nafikiri tumeelewana kwa nini ambacho kimetokea kwa Michel Rukundo ndugu yetu Makanika. So pole sana kwa familia, pole sana kwa Twirwaneho na Red Tabara. Lakini msilete hasira zenu kwa raia ambao wako Fizi. Narudia. Najua msiba ambao umeupata, unajua zimwasa mchezo wa vita nao ni sawa na kabumbu. Yaani tulikuwa tushazoeana. Tunapigana leo, tunapigana kesho. Mnatubeba huku, tunawabeba huku. Yaani hivyo yani, hivyo tushazoeana mwile rhythm. Sasa kukia mua adversaire direct tu hivi tutapigana nani tena? Unaona? Donc ni hivyo. Na wenyewe balimuua ndugu yenu, mwe Banyarwanda Batusi. Benye muko Kongo ba refugee. Benye baliua ndugu yenu ni Banyarwanda kutoka Rwanda. Mnaelewa vizuri? Benye baliua bandugu yenu ni Banyarwanda kutoka Rwanda sur ordre ya Mr. Skeleton Bwana Paul Kagame. Msikileta hasira zenu, msilete kwa Babembe, kwa Bafuliru, kwa nani. Tutawapiga mpaka mtashangaa. Kwa hiyo mkitaka kupata amani, sawa, ili kwenda kufanya vengeance, deposer ma armes zenu na mwende muungane na CNPSC ama mwende muungane na General Kibukila, mwende muungane na Rene, mwende muungane na Makanaki, sawa, mwende muungane na Zelambuma, mwende muungane na Wazalendo, ili sasa msimame mpigane na huyu M23 mwenye anakuja kubaua. Kisha baada ya pale sasa, si mko ba refugee, tutawajua gisi ya kubagérer. Juu kama refugee mwenye anatetea nchi yenye iko naishi ndani, serikali haitamwachilia, itamgérer. Unaona? Ni siri iko nabambia. Munyarwanda wote refugee mwenye iko Uvira, mwenye iko Fizi, mwenye iko wapi. Hii ndio wakati sasa ya mwe pia kusimama kupigana dhidi ya Munyarwanda mwenye iko natoka Rwanda. Juu Munyarwanda mwenye anatoka Rwanda haiko ndugu yenu. Munyarwanda mwenye anatoka Rwanda iko na watumikisha tu, mwe muko mapion, muko mapopi, muko wabumbafu. Sawa? Lakini inabidi msimame na wazalendo. Msimame na wazalendo muda ukingali. Kuba benye balibakia muredi mutwigwaneo, benye balibakia bale baisimame, baungane na wazalendo, bapigane na M23. Juu M23 ndio iliua bakomando benu. Ndo nawaambia hivyo. M23 ndio iliua watu yenu. Toyokana. Na lobibu ifo toyokana kaka. Awa dossier na biso ezali ba drone ya M23 na ya armée rwandaise RDF yango nde ebomaki état major ya ba makanika na Minembwe. Bazalaki na réunion ya bango Babandaki kosolola bito mingi mingi, parce que Kagame asi apesaki ordre ke bango banome gouverneur na vice gouverneur ya Sud Kivu ke te, il faut ye moko Kagame nde apesa ba injonction, ye moko nde akochoisir qui va diriger et qui sera qui. Et alors ba Twirwaneho balobaki non, yo oyebisaki biso depuis 96 ke tobunda po tozwa mabele. Et alors tobundaki depuis 96, tokufaki, mais tomonaki eloko moko te. Lelo sikoyo oye otia biso kaka na logique wana, même logique. Mais est-ce que toza na assurance ke makambo oyo ozoloba okorealize yango? Sikoyo biso toboyi, tokosala gouvernement na biso biso moko. Ah, Kagame alobi nde boye, ok, ça va. Ngai nalobi soki boze bokomona ngai. Bango balobi tokotia kaka parce que biso nde tozobunda awa na Minembwe, eza ya biso, biso nde bakolo mboka awa. Yo oye kaka mpona koaider biso, mais oza na mot à dire te. Kagame alobi wana nde bozoloba, sikoyo ngai nakolakisa bino. Nde batindaki ba drone kamikaze na bango, babombardaki bango, bakufi plus ya 35. Makanika na bakolonele mosusu baredita bara bango nyonso bakufaki wana. Sikoyo ngai nazoyebisa ba réfugié rwandais oyo baomibenga Banyamulenge, parce que baza Banyamulenge te. Mulenge eza ngomba kaka ya Bafuliru, mais sikoyo bango bazwaki nkombo na bango, baoprétendre d'être Banyamulenge. Et alors ngai nalobi boye, bato babomaki bakonzi na bino baza Babembe te, Bafuliru te, Bavira te, Banyindu te, Bakasai te, oyo banani te. Donc baza Bakongole te. Ba leader na bino, bato babomaki bango baza kaka Barwandais oyo bautaki na Rwanda. Sikoyo bino Barwandais réfugié boza na Congo, il faut bosala mutualisation ya force na bino na bazalendo po boaider bazalendo bobeta banguna oyo bazoya ba M23, parce que ceci montre que vous n'êtes plus encore avec les M23. Les M23 ne veut plus de vous. Bozoyoka Banyarwanda, M23 esi elingi bino lisusu te, boza écarté. Sikoyo il faut botia mayele. Soki bobundi à côté ya wazalendo, peut-être l'État ekosunga bino, peut-être l'État ekotala bato oyo babundaki, baaidaki mboka na biso, tosala bango nini? Ozoyoka, boza ba réfugié kaka, il faut bobundela mboka oyo bozovanda na kati. Ndo hilo. Kwa hiyo ni hivyo ndugu zangu. So big up sana kwa wote. Tunashukuru kuwa pamoja na Baraka1 TV, na usikose kushare pia kusubscribe na kulike na pia kuendelea kufuatilia Baraka1 TV channel 2. Vile vile share, like, pia subscribe, na itakuwa iko ni jambo la maana sana. So na ni muhimu sasa pia kama tutakutana pia majira ya saa 9 kwa ajili ya taarifa zingine zaidi na zaidi. Mimi ni Rajab Wakili Kabonga, the one and only in town DJP, vitu kama hivyo. Chao chao.